Kutokana na baadhi ya walimu kutapeliwa na kubambikiwa madeni makubwa na wakopeshaji kutoka makampuni binafsi, mkuu wa mkoa wa Njombe Antony Mtaka amepiga marufuku makampuni hayo kwenda katika shule za mkoa wa Njombe kwa lengo la kufanya biashara ya mikopo na walimu. Mkuu wa mkoa wa Njombe Antony Mtaka amepiga marufuku hiyo wakati wa uzinduzi wa programu maalumu ya Mwalimu Special iliyozinduliwa na benki ya NMB, ambapo amesema kuwa utaratibu huo umekuwa ukiwaingiza kwenye matatizo ya kutapeliwa walimu wengi hapa nchini hususan mkoani Njombe.
Ni marufuku mtu kuja na fomu, sijui mkopeshaji wa mtaani, anakuja na fomu kwenye staff ya shule, anakuja kuandikisha walimu wako na wewe unagonga muhuri. Tuna watu huko wanakopesha, taasisi ziko mfukoni, hata kodi halipi ya serikali. Kwa wakuu wa shule ni lazima mweke udhibiti wa ofisi zenu kule shuleni. Tuepuke watu wanaokuja shuleni kusainisha mikopo walimu. Umuulize wewe ni benki, akija kwako akijitambulisha, na wengi hao hawaendi hata kwa mkuu wa shule. Anakuja tu ameshatengenezewa connection huko, anampigia mwalimu huko, nakuja na mwalimu anafanya siri, anasaini zile fomu kisirisiri, anachukua milioni 1. Mtakuja kujuana siku ilikipuka hiyo bomu. Anajaisha fomu tatu, amekopa milioni 1, atarudisha milioni 3.5. Ile milioni 3.5 haioni, anasaini chini pale. Wanaanza kuja pale, anatoa hela inafika milioni 1 imemalizika, wanamwambia bado milioni 2. Mimi nichukua milioni 1, anambia fomu hizi hapo nijaza mwenyewe. Sasa ni vizuri na ninyi wenyewe kuwa mkuu wa shule ni kiongozi, ni mzazi. Hata kwenye vikao vya pale shuleni zungumzeni kwa walimu. Tuna walimu wapi wamekuja huko? Nimezungumza nao juzi, mlikuwepo. Mimi nimekaa Simiyu nikiwa mkuu wa mkoa. Hao walimu wapya hawa wa kike kadanganywa, ameshachukua bodaboda ya boyfriend, ameshamkopea. Ameshamkopea boyfriend bajaji. Boyfriend kapotea na bajaji, mwalimu anadaiwa huko. Kaondoka kwenye wanted, kaenda kakopa mtaani. Ni vizuri wakuu wa shule mwe mentor kwa walimu wapya huko. Mwafundishe. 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 Akipata mchumba asikimbilie kumchukulia mkopo. Angalau waambie, hata kama ni sikio la kufa lisikii dawa, lakini akumbuke kwamba ulimwambia kama mkuu wa shule. Tuna utoro mwingi huko kwa sababu ya mambo haya ambayo ni very social. Watu wako huko frustrated. Angalia tuna kijana hapa anambia nataka kuoa, wameshaenda kwenye kufanya biashara, nichukulie mkopo wa bodaboda. Kwa nia njema kabisa anasema namchukulia mwenzangu hapa, uchumi uende kwenye nyumba. Mwenzangu amepata bodaboda, kapata bajaji, amepotea. Mwalimu anakatwa hela, bodaboda haipo, bajaji haipo. Na wengine anaenda kwenye one third ya benki, anatoka hela kwenye mkopo wa umiza, anajikuta anapata.
Aidha, mkuu wa mkoa wa Njombe ameipongeza benki ya NMB kwa kuanzisha programu hiyo maalum ambayo itakuwa ikiwakopesha walimu mikopo mbalimbali yenye riba nafuu.
Jambo hili ambalo NMB mnalifanya, this is the proper solution. Hapo ndio naweza kusema tuna benki inakaa inafanya utafiti kuhusu changamoto zilizoko kwenye jamii yake, alafu inakuja kwenye kuzijibu changamoto. Mimi nawafahamu walimu wengi ambao wamekatiza masomo yao kwa sababu ya kukosa hela kulipa chuo kikuu. Wengi. Kama kuna kada inapenda sana kujiendeleza ni kada ya walimu. Mwalimu anakuja Bonafasta, wale wameajiriwa 2006 walikuwa na majina mengi, hata walioita Bonafasta, wale Bonafasta sasa wamekuwa ni satellite, wamewashinda hata walikuwa wanawatania majina mabaya. Kaingia na certificate yake ya crashing program, ameshaenda diploma, amefanya A2D, amefanya degree, amefanya masters. Tuna walimu wengi, lakini tunao walimu wamekatisha masomo yao kwa sababu anaenda kusoma chuo kikuu, watoto wanaanza shule, ana ujenzi, ana wazazi wanaumwa, ana extended family. Lakini benki mnakuja na modo ya kumsupport mwalimu anayetaka kujiendeleza masomo yake. NMB wako tayari kumsupport. Ni jambo la kuwapongeza sana watu wa NMB.
Vicky Bishubo ni mkuu wa idara ya biashara za serikali NMB, hapa anaeleza kwa kina juu ya programu hiyo.
Tumekuja na masuluhisho Ambayo masuluhisho haya ni mahususi kwa ajili ya walimu. Na katika kufikia kubuni masuluhisho haya tulifanya utafiti kidogo na tukazungumza na baadhi ya walimu, na hakika tuliweza kupata inputs nyingi ambazo zilitufanya sisi kuweza kuja na masuluhisho kama hayo. Sasa kwa leo tutakuja na kitu ambacho kinaitwa Mwalimu Special, na hii ni special package kwa ajili ya walimu. Naomba tujipongeze kwa hilo. Sasa hiyo Mwalimu Special, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na wageni wote mliojumuika hapa, kina nini ndani yake? Mwalimu Special ina vitu vifuatavyo. Cha kwanza, tumekuja na mikopo yenye riba nafuu kama ifuatavyo. Mikopo ya elimu kwa ajili ya walimu, lakini pia na kwa ajili ya wategemezi wao. Aina ya pili ya huduma ambayo iko katika kifurushi cha Mwalimu Special ni mikopo ya kilimo. Aina nyingine ya mikopo ni mikopo ya biashara ndogo ndogo kwa wale wanaofanya shughuli za ujasiriamali, na hii mikopo inaitwa Fanikiwa. Lakini pia kuna mikopo kwa ajili ya ujenzi, kuna mikopo ya vyombo vya moto kama bodaboda na bajaji, na pia huduma za bima.
Baadhi ya walimu wakuu kutoka shule mbalimbali akiwemo Mwalimu Rogers Ngoda kutoka shule ya msingi Nundu wamesema kuwa kuzinduliwa kwa programu hii kutasaidia kuboresha maisha ya mwalimu.
Lakini kwa kutumia NMB Mwalimu Special, nadhani tutakopa mikopo yenye riba nafuu kwa maendeleo yetu kama ilivyoelekezwa ile package ya Mwalimu Special.
Nafikiri mikopo umiza kama walivyosema mkuu wa mkoa imekuwa ni changamoto kwa walimu wengi, hasa idara ya elimu. Sisi imeonekana ni watu ambao tunafikika kirahisi kutokana na changamoto za maisha tunayoyapata.
Programu hii kwanza itatusaidia walimu kuepukana na utegemezi au tunasema kujiongezea kipato cha ziada, kwa sababu walimu tuna fursa za kufanya kutokana na hii programu ambayo imezinduliwa na NMB.
Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.